Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Watazamaji wetu wa Swahili Voice studioni leo tumebahatika kuwa na mgeni muhimu sana ambaye tulimtarajia kwa muda mrefu, naye si mwingine ni katibu wa jumuiya ya East African Educational Foundation ya hapa London, Dr. Mohamed Zahran. Dr. Mohamed Zahran, karibu sana Swahili Voice Studios.
Asante sana kwa kunikaribisha na nimefurahi sana kupata fursa hii kuweza kuzungumza machache kuhusu jumuiya yetu.
Labda tuanze moja kwa moja Dr. Zahran na swali la kwanza. Tuambie na watazamaji wetu angependa kufahamu ni nini East African Educational Foundation na ilianzishwa lini na malengo yake ni yapi?
East Africa Education Foundation ni taasisi ambayo hapa tunaita ni charity organization, ambayo ni taasisi ambayo imekuwa registered kwenye Charity Commission ya Uingereza pamoja na Wales, na ilianzishwa kitambo kabisa katika mwaka 2003. Madhumuni yake makubwa ikiwa ni kuendeleza elimu, niseme kwa watu wetu wanaotoka East Africa, lakini vile vile kuendeleza mila za watu wetu kutoka nyumbani, na vile vile kuendeleza mambo ambayo yatawasaidia katika maisha yao katika nyanja za afya. Na tunapozungumza afya, tunazungumza afya katika ubora wake na upana wake. Kwa hivyo afya sio tu mambo ya afya yenyewe, lakini mambo pia yanayosaidia afya kama mambo ya michezo, labda kama mambo ya lishe bora, mambo labda ya kujikinga. Hayo yote yamo katika shughuli za jumuiya ya East Africa Education Foundation. Ukiacha hapo, kuna shughuli vile vile za kijamii, kuisaidia jamii katika mambo tofauti. Labda tunaweza tukatizama mambo kama yanayohusu dini yetu, na tunasaidia hapa kuanzisha taasisi za elimu za kusaidia katika nyanja hizo. Kwa hivyo vile vile tunasaidia katika mambo ya vyuo, na tunasaidia vile vile au tunaisupport jumuiya na watu wake kuweza ku make sure kwamba yale mambo ambayo nyumbani walikuwa wanayapata, basi na hapa vile vile waweze kuyapata kwa ajili ya wenye wao na vile vile kwa vizazi vyetu.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Kulingana na upana wa majukumu yenu, ni mambo gani mnaweza kujinasibu kwamba mmefanikiwa sana kuyafikia tangu taasisi hii imeanzishwa mwaka 2003?
Tulipoanza shughuli zetu tulianza katika majengo ya kukodi na ilikuwa katika maeneo ya Manor Park. Huku ndo tuliko establish taasisi hii. Tulikuwa tunafanya shughuli zetu katika majengo ambayo nafikiri wengi wao wanaijua. Kuna jengo linaitwa Fraud Center pale Manor Park, ndio ilikuwa tunafanya shughuli zetu. Baada ya muda tulifanikiwa kupata jengo letu wenyewe vile vile katika maeneo ya Manor Park katika mtaa wa Fifth Avenue, ambapo tungeweza kuendesha shughuli zetu kwa ufanisi kabisa na kuweza vile vile kuongeza. Lakini tofauti iliyokuja kujitokeza ni kwamba jengo hili halikuweza kupata kibali kutoka kwa council. Kwa hivyo ilibidi jengo lile tulidispose na tutafute sehemu nyingine. Leo hii tunapozungumza, tuna furaha kubwa kusema kwamba jumuiya yetu tayari ina jengo lake ambalo lipo mtaa wa Greenland, katika mji huu wa Dagenham. Na jengo hili tayari limo katika kuboreshwa ili katika muda usiozidi miezi 6 liweze kutoa huduma zote za mambo haya ambayo nimeyataja hapa katika senta ile. Na nafikiri hili litakuwa ni lengo kubwa sana ambalo tulikuwa tunataka tulifikie, na hili itakuwa ni jambo ambalo tutajivunia sana kwamba we have our own place.
Kwa hakika hilo ni jambo kubwa sana kuweza kulifikia kwa taasisi yenu, ukichukulia kwamba ni kipindi kifupi sana 2003 hadi sasa, kwa milestone mliofikia nadhani bado ni muda mfupi sana. Hongereni sana kwa hilo.
Asante sana.
Swala langu jingine na inawezekana lina mwisho, ingawa ninaweza kulifuatilisha tena na swala jingine dogo, ni kwamba jumuiya yenu inawafaidishaje Waswahili, watu wenye asili ya Tanzania na hasa wale kutoka Zanzibar? Wananufaikaje na jumuiya yenu hii?
Kwanza niseme kwamba Taasisi yetu au jumuiya yetu inaendeshwa kwa misingi ya ushirikishaji wa wanachama wenyewe au watumiaji wenyewe. Na tunaposema watumiaji ni kwamba ni watumiaji wa aina zote, kwa sababu tunapokaa katika maeneo tunayofanya kazi huwa hatutizami kwamba hapa ni watu wetu tu wa East Africa, ingawa ndio focus yetu, lakini wenyeji wa maeneo yale yote huwa tunawapa huduma. Kwa hivyo moja katika huduma kubwa ambayo tunaitoa kama nilivyosema ni huduma ya elimu, na hizi ni elimu zote za dini na elimu vile vile za sekula. Kwa hivyo kuna wanafunzi wengi ambao wamefaidika na shughuli zetu za elimu katika fomu ya tuitions ambazo tumekuwa tukizifanya kwa muda katika maeneo kama nilivyosema ya kukodi. Shughuli zetu katika mji wa Barking and Dagenham kwa hivi sasa, wakati jengo letu halijawa tayari, tunazifanya partly katika mji wa Barking. Kuna ofisi ambayo ni ya kukodi na pale huwa tunaendesha shughuli zetu. Kwa hivyo kuwasaidia vijana kujiendeleza katika elimu, na ni elimu ya primary na elimu ya secondary, ili wanapokwenda mashuleni waweze kufanya vizuri. Lakini jambo jingine ambalo tunasaidia jamii ni katika maeneo ya kuji-establish kimaisha, kwa wale ambao labda wangepata opportunity ya kuweza kufanya kazi, kuwapa taaluma ya kuweza kuperform better katika maeneo ya interviewing au kupata reference. Kwa maana hiyo vile vile huwa tunawapa chance za kufanya hata volunteering placement, ili wanapokwenda kufanya kazi, reference kama zile kwa nchi hii ni kitu muhimu sana.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Jambo jingine kama nilivyosema, watoto wetu ambao wanazaliwa hapa tuna jukumu la kuwalea katika mazingira na tamaduni zetu. Kwa hivyo tunazo shughuli hizo za madrasa ambazo tunachukua watoto, na at any point huwa tuna watoto wasiopungua 100 na kuzidi ambao tunawasaidia katika elimu hiyo ya dini ili waweze kukua katika mazingira na desturi za nyumbani. Hapo kunakuwa na sio tu yani elimu za dini, lakini vile vile elimu za kujisaidia katika kufahamu desturi zetu, mila zetu, kwa sababu watoto hawa baada ya muda wanakwenda nyumbani, na wanapokwenda nyumbani lazima waweze ku assimilate na waweze ku communicate katika njia ambayo kwa nyumbani inakubalika.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Vile vile huwa tunafanya shughuli za mila ambazo zinakuja kila baada ya muda, kwa mfano sherehe za Idi, au mara nyingine huwa tunakusanya watu na kufanya kuja pamoja na kuweza kukaa na kuweza kujuana, na hii inaiweka pamoja community yetu. Jambo jingine kubwa ambalo kama nilivyosema, taasisi yetu kwa vile ni ya zamani, imeweza kusaidia taasisi nyingi sana kuweza kusimama na kujiestablish, ambao sasa hivi UK tunajivunia kwamba tuna taasisi nyingi, ukiacha East Africa ambayo ilianzishwa mwaka huo, kuna taasisi nyingi ambazo miji tofauti zimeshasimama na zinajiendesha. Taasisi nyingi katika hizi tumefanya nazo kazi katika kuziwezesha kuweza kujiestablish na kuweza kuperform. Kwa hivyo niseme hayo ni baadhi ya mambo, na kuna nyanja za afya huwa tunafanya semina za kuwapa watu elimu ya afya. Ulipokuja wakati wa COVID tulitoa semina nyingi sana tukishirikiana na jumuiya nyingine, hasa jumuiya yetu ya madaktari ya TUHEDA, kuwapa watu elimu kwa njia za Zoom kuweza kufahamu ugonjwa huu ni nini na vipi kujikinga, na of course tunazungumzia pia kuhusu hali nyingine za kiafya. Na wakati ule kwa sababu ya hali ya kimaisha ilivyokuwa, tuli establish kitu kinaitwa food bank ambayo ilikuwa inatoa misaada ya vyakula kwa watu ambao kidogo waliathirika hali zao kutokana na ugonjwa ule ulivyoingia na kuwafanya baadhi ya watu kwamba hawakuweza kufanya kazi au afya zao kuwa sio nzuri. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo naweza nikasema kwamba taasisi yetu inajivunia kwamba imeweza kuyafanya na tunaendeleza.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Na jambo la mwisho ambalo ningeweza kulisema, kama nilivyosema, jengo letu jipya hivi sasa limo katika Phase ya kuboreshwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tunawakaribisha watu wote ambao wangependa kulitembelea, lakini vile vile wale ambao wangependa kushirikiana na sisi katika fezi hii muhimu sana ya kulifanya jengo hili liweze kutumika. Kwa hivyo tunakaribisha wote ambao wangependa kushirikiana na sisi kuja pale na kukamilisha ndoto hii ya jumuiya yetu na jamii yetu.
Asante sana DrMohamedZahran, na naamini tumefaidika vya kutosha. Kwa niaba ya watazamaji wetu wa kipindi hiki na vipindi vingine vya Swahili Voice, tunatanguliza shukrani zetu na tunapenda sana sana kuendelea kukushukuru kwa hiki kilichotokea hapa, kwa ujio wako wewe hapa, na asante sana. Tunaweza kusema asante sana.
Asante sana, nimefurahi sana na tunawakaribisha tena wakati wowote.
Shukrani sana Dr.
Asante sana, asante sana.
Zahran.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.